Na wazazi kutoka maeneo ya Baharini na Tewe, eneo bunge la Lamu Magharibi, wamelalamikia kukithiri kwa matumizi ya mihadarati na kuongezeka kwa dhulma dhidi ya watoto katika maeneo hayo. Kulingana na wazazi hao, ukosefu wa ajira ndio changizo kuu la vijana wa maeneo hayo kujiingiza kwenye matumizi ya mihadarati, suala linalochangia kuongezeka kwa visa vya ubakaji kwa watoto. Wazazi hao aidha wameelezea hofu yao ya vijana wa maeneo hayo kujiunga na makundi ya kigaidi wakipata nafasi iwapo hatua hazitachukuliwa. Wakati huo huo, shirika moja la kijamii la Kiunga Youth Bunge Initiative limeanzisha hamasa kwa wazazi wa maeneo hayo na kaunti ya Lamu kwa jumla kuhusu malezi bora.
Eneo hili ambayo ni Bahari location, zipo sehemu za kunywa pombe ama zijulikanazo kama mangwe ni nyingi sana. Unakuta vijana sahii hata hakuna chochote, akienda kibarua pesa zake hata havai. Ye jioni wanaenda joint, wanakutana ni kulewa.
Anaweza kuwa ni kijana mtiifu, kijana mzuri, lakini baadaye ameanza kubadilika, amekuwa na tabia nyingine kando na tabia ile ambayo wewe mzazi umemlea. Kwa hivyo ni vizuri unaweza kumkaribia zaidi, hata kama anataka kukuondoka, kwa sababu wakati ameanza kuwa na mawazo kama hayo, anaanza kutoka katika ile njia ya malezi ambayo umemlea.
Tulielezea kitu muhimu sana, vijana ni wapewe mbinu mambo kama mikopo na zinginezo, ili wajiajiri wao wenyewe, wafanye biashara. Pindi wakifanya biashara wanaweza kujimudu maisha ya hivi saizi na baadaye.
Defilement, washa niseme iko juu hapa kwa sababu watoto wa shule wanabakwa, na hizo cases ambao tuna saa zingine unakuta zimefichwa hapa hapa mashinani. Unasikia kama mtoto ni ndugu, mtoto amebakwa na babake mkubwa ama babake mdogo. Baadaye ya kwenda wanaenda wanaketia, dakika ya mwisho hiyo kesi ikiletwa na community huku polisi wanatorosha ile jamaa.
Na mzee mmoja analilia haki baada ya kukatwa mikono yote miwili.